Yako kwa ajili ya kukamilisha malipo tayari kupata fomu sasa. Asante. Hizi fomu tatu ambazo utajaza za mgombea, na hizi ni fomu tatu za wadhamini 250 ambao wanatakiwa kutoka katika mikoa mitatu, Pemba moja na Zanzibar moja, au Pemba miwili Zanzibar mkoa mmoja. Ukizidisha wagombea si tatizo, tatizo kupunguza wagombea. Kwa hiyo wasipungue 250. Hii ni kanuni ya uchaguzi 2004. Kwa hiyo itakuwa kama rejea yako kwa ajili ya masuala mbalimbali. Huu ni utaratibu mzima wa mgombea, utasoma mwenyewe.
Fundi wa nguo.
Na hii hapa ni ratiba ya mchakato wa kumpata mgombea. Kwa hiyo vikao mbalimbali ambavyo vitakuja ni. Asante. Karibu. Kila la heri. Hizi fomu vyote kutoka mikoa ya kichama, mikoa ya kichama. Kwa hiyo pia kujiridhisha kwenye huu utaona zana zako zote za ugombea.
Kwenye maji.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Bwana Rashid. Bwana Rashid.
Kama ulivyosema, mimi naitwa Mohamed Jafari Jumanne, ni miongoni mwa watiania wa kupata ridhaa ya kugombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa kifupi niseme kwamba napenda niwashukuru sana waandishi wa habari ambao mko hapa leo hii. Mimi ningependa kuwashukuru sana sana sana, lakini sina zaidi ya kusema kwa siku ya leo, na naomba mniwie radhi nisikaribishe maswali, mniruhusu niende. Asanteni sana.
Asante sana, na imani kwamba waandishi walioko hapa wamelipokea.
Ah, poa basi. Ah, ndo anaingia huyo hapo, anaingia.
Karibu mheshimiwa.
Ah, si umemuona? Sema sema. Ah, picha iko sawa, au niongeze mwanga? Ah. Ah, akimaliza nitachomoka, sawa? Akimaliza nitachomoka, utanitoa utaweka kati, nitashuka chini. Mzee, tuko live unakatisha katikati kweli sio?
Sasa nakabidhi fomu tatu hizi ambazo utazijaza za kugombea urais za Mkapa, alafu nitatoa hapo nyingine baadaye. Alafu kuna fomu tatu zingine hizi za wadhamini. Wadhamini 250, mikoa mitatu. Mikoa 250, wakizidi kidogo sio mbaya, isipokuwa siku moja, na mikoa iwe mitatu. Pemba moja, Zanzibar mbili, au unaweza kubadilisha hivyo, lakini mikoa iwe mitatu. Alafu pia tunakukabidhi kanuni za uchaguzi nchi tano, kanuni zote za uchaguzi. Pia tunakabidhi utaratibu wa kumpata mgombea urais, ukisoma wote ule wa msingi. Na mwisho tunakukabidhi ratiba ya vikao vyote vitakavyojadili pia hatima mwisho ya kupata uchaguzi ukiwemo ya ilani ya uchaguzi. Utazisoma zote baadaye. Kwa karatasi yako mwenyewe na kukabidhi fomu yote vitu vyako.
Au Carlos Machela akamate peke yake.
Asante sana. Nisimame. Ndugu waandishi wa habari, kwanza ningependa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa chama changu cha Mapinduzi ambacho kimefikia pahali ya kutoa nafasi kwa wagombea, na katika wagombea hao mimi Mohamed Hija Mohamed nachomoza kutaka kuomba kuwania nafasi hiyo itakayoachwa wazi. Lakini la pili, pamoja na hali hiyo, napenda kwanza kushukuru vile vile uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa kuandaa mazingira mazuri kama haya ambayo ndani yake yamewabeba waandishi wa habari ambao naamini wana shauku ya kutaka kupata taarifa tofauti au maelezo tofauti kutokana na wagombea. Sasa kwa siku hii ya leo, kwa lugha ile ile ya kawaida, lengo ilikuwa ni kuja kuchukua fomu. Na hiyo fomu tunatakiwa tusome, tueleze, tujijue tutajinasibu vipi huko mbele. Hii safari bado refu. Kwa maana hiyo, nami nitaungana na wenzangu vile vile kwa kusema kwamba niombe nafasi. Leo nishachukua karatasi, nende nyumbani nizisome, tuachie hali ya mambo itakavyokwenda. Yakikaa sawa tutazungumza mengi sana kwa wakati huo. Kwa hivyo kwa siku ya leo naomba mtusamehe katika swala hilo. Sina zaidi isipokuwa hilo.
Mheshimiwa, naomba naomba.
Naam.
Ah, wewe ni
Hello. Karibu.
Zidi kidogo sio mbaya, isipokuwa sipungue. Asante. Alafu kuna kitabu hichi cha kanuni za uchaguzi nitakupatia, utakuongoza. Kuna utaratibu wa kumpata mgombea urais pia utakuongoza vizuri, anapatikana vipi, na wapi. Lakini hii ni ratiba ya kutoa ripoti ya uchaguzi wa mgombea rais. Asante sana. Kwa ujumla mkataba mzima huu wa kugombea urais 2020.
Leo.
Asante sana.
Mheshimiwa, nyanyua peke yako. Yes.
Na huku.
Asante sana. Kama alivyosema mama mtangazaji, mimi ni Balozi Jenerali mstaafu Issa Suleiman Nassor. Kwanza niwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari kwa kufika hapa kushuhudia uchukuaji wa fomu hizi kwa sisi ili kuweza kupata ridhaa ya chama, na kama Mungu akipenda basi kuwa candidate wa Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa rais unaotegemewa kufanyika hivi karibuni. Kwa hivyo nashukuru sana kwamba mmekuja, na nikaona ni vyema basi nikazungumza machache machache kwamba nikishukuru chama changu kwa utaratibu huu alioweka au kwa demokrasia kubwa iliyopo kwa ruhusu mwanachama yeyote mwenye sifa zinazotakiwa basi kuja kuchukua fomu kwa ajili ya kinyang'anyiro hiki cha kiti cha urais cha Zanzibar. Nimefurahi sana, utaratibu ni mzuri na mimi ukanijalia leo nimekuja kuchukua. Pili, nataka niseme tu, pengine ndo hamu yenu ilikuwa huko huko kabla sijataja CV zangu, ni kwamba mimi nikipata ridhaa ya chama changu na nikipata ridhaa ya wananchi kwa ujumla wake, basi nitatekeleza kwa vizuri sana yale yote yaliyoko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, yakiwemo amani na utulivu tulio nao. Nitasisitiza sana hicho kitu, lakini pia umoja na uzalendo, umoja na uzalendo uliopo, na kusisitiza sana swala za uzalendo kwamba kila mtu ajue ana nafasi katika nchi hii ya Zanzibar, yani is a part and parcel ya Zanzibar, bila kujali kuna kiongozi mkubwa na nini. Wewe ujichukulie kwamba wewe ni Mzanzibar, ni Mtanzania kwa jumla, na uwe na ile picha kwamba useme Zanzibar utaifanyia nini, sio Zanzibar ikufanyie nini wewe. Tujenge uzalendo ufike katika kiwango hiki. Lakini la tatu, mimi ni muumini sana wa muungano. Kwa hivyo nitaendeleza muungano uliopo kwa mujibu wa katiba kama inavyoeleza. Jingine la nne, tutazungumzia masuala ya uchumi. Tutaimarisha uchumi kadri tunavyokwenda na kadri ya ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyozungumza, na nitaendeleza yale yote ambayo viongozi waliotangulia, kama nikipata ridhaa ya wananchi, basi tutasogeza mbele na kuhakikisha kwamba uchumi wa Zanzibar unakuwa kwa maslahi ya wananchi kwa jumla na wala sio kwa maslahi ya watu wachache au mtu binafsi. La mwisho, sijui kama kuna umuhimu, nituma CV zangu hapa sasa, sina hakika, lakini niseme tu mimi ni graduate, namiliki degree ya Defense Studies, ni mwanajeshi kama nilivyosema, kwa hivyo nijikita sana huko, lakini na advanced diploma ya International Understanding and United Nations International Understanding, pia na high diploma ya IT, Information Technology, then high diploma ya Internal Relation and Diplomacy, then also na diploma ya defense, high diploma ya Defense Studies. Hiyo ndio CV yangu. Baada ya kusema hayo machache, sitaki niwape muda wa kuwapa maswali, watu wengi wanakuja, lakini niwashukuru sana kwa mara ya mwisho, ndugu waandishi wa habari. Nimefurahi na niwape hongera kwa kazi kubwa mnayoifanya kuwahabarisha wananchi habari hizi ambazo ni njema. Wananchi wanatakiwa kuelewa kila kitu kinachoendelea. Baada ya kusema machache, nawashukuru sana tena na tena. Tutaonana siku nyingine kama Mungu akipenda na wananchi wakiridhia, na Mungu akipenda tutazungumza mengi kama itakavyo chama kitakavyoniruhusu. Asante sana.
Asante sana, tunakutakia kila la heri na mafanikio katika safari.
Kwa vyovyote vile.
Kukujua na kujua, kufahamu na kwa sababu huyu anakujua.